Kutoka ekari 7231, sasa msitu wa Ngong umesalia kipande kidogo cha ekari 1330, takriban ekari 6000 zikinyakuliwa na kuuziwa watu wasiojua. Ripoti ambayo sasa ipo mikononi mwa waziri wa mazingira Keriako Tobiko imeonyesha wanasiasa wa zamani mashuhuri pamoja na familia tajika kuwa katikati mwa ulaghai wa misitu na kutapeli serikali. Aliyekuwa mbunge wa Kiambaa Stanley Munga Githunguri ametajwa kama mmoja wa wale waliopata shamba la msitu wa Ngong. Aliyekuwa mbunge wa Konoin Samuel Koech kutoka kaunti ya Bomet naye anadaiwa kumiliki ekari 32 msituni Ngong, sehemu ambayo sasa ni makazi ya wengi. Mbunge wa sasa wa Bahati Kimani Ngunjiri kutoka kaunti ya Nakuru ana ekari 18 katika msitu wa Ngong, huku ripoti hiyo ikimtaja kama miongoni mwa wale waliotumia ushawishi wao serikalini kujipatia kiasi kikubwa cha msitu wa Ngong. Meja Jenerali Njoroge aliyekuwa akihudumu katika bodi ya idara ya kuhifadhi msitu KFS yadaiwa alitumia nafasi hiyo kujipatia sehemu kubwa ya msitu huo. Kulingana na ripoti hiyo, makanisa matatu yapo katika sehemu ya msitu huo.
Members of parliament themselves, both current and past, senior government functionaries, some today still in government, others out of government, huge corporations, companies. It's not the ordinary mwananchi who got into a forest and acquired properties now.
Kufikia sasa, watu zaidi ya 159 wana hati miliki za ardhi ya msitu wa Ngong na serikali sasa inawataka warejeshe stakabadhi hizo. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.